Ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tarehe 26 Machi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG au CAG Charles Kichere aliwasilisha ripoti ya ukaguzi wake ya 2018-19 kwa Rais John Pombe Magufuli katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dodoma. Pamoja na mambo mengine, CAG Charles Kichere alisema, na ninanukuu, "Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku toka serikalini ya kiasi ya shilingi milioni 369 na senti 38. Lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama, na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeleta mtafaruku na sintofahamu kubwa kuhusu usimamizi wa fedha za chama cha CUF. Ikumbukwe tu, pamoja na kwamba mkaguzi hakulieleza hili, tukio hili lilitokea Januari 2017 wakati chama kilikuwa katika mgogoro wa uongozi na akaunti za chama katika benki ya NMB zilikuwa na tishio la kuzuiwa. Tarehe 2 Desemba 2016, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22 za Tanzania bara. Baadaye tume ilifanya masahihisho na kueleza kuwa ni kata 20 ndizo zitakazohusika na uchaguzi mdogo. Pia CUF iliamua kushiriki uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Dimani, Zanzibar. Hatimaye chama kilisimamisha wagombea 14 kati ya kata 20 zilizotangazwa kurejea uchaguzi. Upande wa Zanzibar, CUF iliweka mgombea ubunge jimbo la Dimani. Wakati uchaguzi mdogo unatangazwa, chama kilikuwa hakipewi ruzuku ya serikali. Tarehe 28 Desemba 2016 nilimwandikia msajili wa vyama vya siasa kuiomba ofisi yake itupatie, na ninanukuu barua yangu, chama chetu fedha zitokanazo na ruzuku ya kila mwezi ya chama toka serikalini ili kiweze kushiriki kikamilifu katika chaguzi ndogo zilizotangazwa kurejewa hapa nchini na kutekeleza mpango mkakati wa ujenzi wa chama. Mwisho wa kunukuu. Msajili wa vyama vya siasa aliridhia chama kipate sehemu ya ruzuku ili kishiriki katika uchaguzi na kutekeleza shughuli za chama. Fedha hizo ziliwekwa kwenye akaunti ya chama ya benki ya NMB tawi la Temeke. Katika kipindi hiki kulikuwa na tishio la aliyekuwa katibu mkuu kuzuia katika akaunti zetu zote za chama upande wa Tanzania bara zisifanye kazi. Katika hali hiyo, kamati ya utendaji iliamua shilingi milioni 300 zihamishwe kwenda akaunti ya mwanachama mwaminifu ili zisije kukwama kwenye akaunti ya benki. Mwanachama huyo ambaye tulihamishia fedha hizo ni Masudi Muhina Omari aliyekuwa naibu katibu wa kamati ya ulinzi na usalama na sasa ni naibu mkurugenzi wa mafunzo, itifaki na udhibiti. Shilingi milioni 69 zilitolewa kama fedha taslimu kuanza kugharamia shughuli za kampeni za uchaguzi zikiwemo ziara ya viongozi Kwenda kwenye kata zenye uchaguzi mdogo. Fedha zote zilizowekwa kwenye akaunti ya Masudi Muhina Omari zilitumiwa na chama katika masuala ya uchaguzi na uendeshaji wa shughuli za chama. Wakaguzi wa CAG waliokuja kutukagua walipewa maelezo haya na nyaraka za matumizi ya chama za mwaka 2016-17 zikiwemo hizo shilingi milioni 300 zilizohamishiwa kwenye akaunti ya Masudi Muhina Omar na zile shilingi milioni 69 zilizotolewa kama fedha taslimu. Na hili ndio faili ambalo wakaguzi walipewa kupitia zenye vielelezo vya matumizi ya hizo shilingi milioni 369. Chama kinamshukuru Masudi Muhina Omari kwa uaminifu wake. Hatua za kuweka fedha kwenye akaunti yake ilitusaidia kukamilisha shughuli za chama, kwani baadaye benki ya NMB ilizuia kutoa fedha kwenye akaunti zetu zote za Tanzania bara. Naomba nisisitize, tukio hili la kuhamisha fedha kwenda akaunti ya Masudi Muhina Omar lilitokea Januari 2017 kwa sababu ya tishio la kuzuia kutoa fedha toka akaunti za chama. Mgogoro wa chama umemalizika na taratibu za fedha zinazingatia kanuni za fedha za chama. Tunakubaliana na ushauri wa CAG kuwa mifumo ya udhibiti wa fedha ndani ya chama iimarishwe kwa kufuata sheria na katiba ya chama. Hivi sasa mhasibu anaandaa mfumo imara wa udhibiti wa fedha ndani ya chama. Kwa ndugu waandishi wa habari, mtu alosikia ile kauli anaweza akaweka hisia ya kwamba hapa pamekuwa na utafunaji wa fedha. Hapana. Sababu ya kuzihamisha ilikuwa ni kwamba akaunti zetu zilikuwa zinatishiwa kufungwa, na kweli zilifungwa baadaye, na hizo fedha zilihamishiwa akaunti ya mwanachama mwaminifu, na fedha zote zilizohamishiwa huko zilirejeshwa kwenye chama kutumiwa katika shughuli za kampeni za uchaguzi na shughuli nyingine za chama, na nyaraka za matumizi ya fedha hizo zilikabidhiwa wakaguzi wa CAG walipokuja kukagua akaunti za chama. Tukio hilo lilikuwa la Januari 2017 na sababu zake ni hizo ambazo nilizoeleza, tishio la akaunti zetu kufungwa na kwa hiyo kuweza kukosa fedha za kuweza kushughulikia masuala ya uchaguzi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuhamisha fedha hizo kutoka akaunti ya chama kwenda akaunti ya mwanachama wetu Masudi Omari Muhina, ili tuweze kuhakikisha kwamba fedha hizo zitakuwa salama kutumiwa na shughuli za chama ikiwemo kampeni za uchaguzi wa marudio za Januari 2017. Haya ndio maelezo yetu. Kama pana maswali yoyote, niko tayari kuweza kutoa ufafanuzi zaidi. Zinapitia zote, zinapitia msajili wa vyama vya siasa. Kama nilivyoeleza, baada ya uchaguzi mdogo kuwa umetangazwa na sisi kuamua kuweka wagombea katika chaguzi hizo ndogo, niliandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kueleza kwamba pana uchaguzi mdogo ambao umetangazwa na chama cha CUF kimeamua kushiriki na tayari kimeweka wagombea 14 katika kata 20 na pia pana mgombea wa ubunge jimbo la Dimani. Fedha zimezuiliwa, lakini tunahitaji fedha hizo tuweze kuweza kushiriki vizuri katika uchaguzi mdogo. Msajili ndio aloridhia kuweza kuzitoa hizo fedha na kuenda kwenye akaunti ya chama ya Temeke.
Katibu mkuu ndiyo msimamizi mkuu wa fedha, lakini katibu mkuu ni ofisi. Katiba yetu inaeleza katibu mkuu kwa sababu yoyote akiwa amesafiri au kwa sababu yoyote anashindwa kutimiza majukumu ya chama, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ndiye atakayetekeleza majukumu ya katibu mkuu. Na naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka, ikiwa katibu mkuu anatokea upande mmoja wa muungano, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni yule anayetokea upande wa pili wa muungano. Wakati ule katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad anatokea Zanzibar. Kwa hiyo naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni Mama Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara. Kwa hiyo ofisi ya katibu mkuu ni ofisi, sio mtu, na pana taratibu. Kama katibu mkuu anashindwa kutimiza majukumu yake, basi naibu katibu mkuu anachukua mamlaka ya kutimiza majukumu ya katibu mkuu, na Mama Magdalena Sakaya ndiyo aliyotimiza majukumu hayo.
Labda Brother Fiko,
Naam.
kama tayari nyaraka mmeshaziwasilisha kwa ofisi ya CAG, lakini bado ripoti ya jana inasema kwamba nyaraka hizo yeye hakukabidhiwa.
Naam.
Sasa mnadhani nini kinachopelekea hivi?
Naam.
Au mna yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili?
Na hiyo tunamwandikia CAG kumkumbusha tu kwamba wale wakaguzi waliokuja hapa, hakuja yeye mwenyewe CAG, wakaguzi wake waliokuja hapa walikabidhiwa nyaraka hizo, na mimi binafsi pia niliwaeleza sababu ambazo zilizofanya tufanye maamuzi, kamati ya utendaji ifanye maamuzi ya kuhamisha zile fedha kwenda kwenye akaunti ya Masudi Muhina Omar ambayo ni akaunti yake binafsi, kwa sababu ya tishio ya akaunti zetu kufungwa, na kweli akaunti zetu baadaye zote zilifungwa, zilizuiwa kutumika, ikiwemo hiyo akaunti ya NMB iliyoko Temeke.
Mwandishi mwingine mwenye swali?
Ndio.
Pesa inaonekana kwamba inatumika kwa binafsi kuendesha katika
Naam.
miaka 2 na ile miezi 6 ambayo ilikuwa basi fedha ni baada ya kutumia kilichobakia kiasi gani, yani miaka 2 ilibakia kiasi gani kurudisha benki ya chama labda kiasi gani kwa
Ukweli ni kwamba fedha iliyotumika katika mwaka wa fedha wa 2016/17 hata miezi 6 ya mwisho wa mwaka huo wa fedha wa 2016/17 ni zaidi ya shilingi milioni 369. Kwa hiyo fedha tulizozitumia ndani ya chama nyingine ilibidi tuweze kuazima kwa watu ili tuweze kuendeleza shughuli za chama. Fedha zote zilitumia katika shughuli za chama katika chaguzi hizo na katika taratibu za ujenzi wa chama. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo ilisema kwamba imebakia ya kurudisha kwenye benki. Matumizi na hesabu hizo zimekabidhiwa kwa CAG, hesabu za 2016/17 zikionyesha matumizi yetu yote kwa ujumla. Na matumizi yetu yalikuwa kiasi gani kwa ujumla wake? Kama matumizi ya miezi 6 hiyo ya mwisho yalikuwa zaidi ya shilingi milioni 450. Kwa hiyo zaidi ya shilingi zile milioni 369 tulizozipata toka kwa msimamizi wa fedha, toka kwa msajili wa fedha, msajili wa vyama vya siasa. Naam. Ndio.
Labda tuweke Watanzania sawa kwa wewe umekuwa miaka 5 hapa. Mtu anasema mazingira ya kusema hati chafu na hati safi. Hii inamaanisha nini kwa Watanzania? Kwa kumetokea ambavyo watu hapo leo nimesema mtaalamu wa mambo ya
Hayo ni mambo ya hesabu na mambo ya accounting, kwa hiyo hata mwingine anaweza kuelewa. Hati chafu inaweza ikatokea kwa sababu ni kwamba matumizi yaliyofanyika hayana vielelezo vya kutosha vya kueleza matumizi hayo yametumiwa kama ilivyoelezwa.
Vielelezo viko vipi? Vielelezo vipo kama vile kuwa na risiti, kuwa na risiti kwamba mafuta ulionunua kweli umeyanunua na pana risiti. Sasa unaweza ukawa umenunua mafuta na kweli umefanya safari, lakini risiti hauna. Kwa hiyo kwenye ukaguzi hatuwezi tukaaminiana tu kwa sababu wewe ni alhaji na umesema kwamba tumezitumia hizo fedha katika utaratibu huu, tukaamini hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata hati chafu hata kama umezitumia fedha hizo katika shughuli, lakini hauna vielelezo vya kueleza kwamba fedha hizo zimetumiwa hivyo. Na ni muhimu kwamba katika taasisi za sasa, kampuni, taasisi za serikali, taasisi za binafsi, ili uweze kuwa na uhakika kwamba fedha zimetumika ipasavyo, ni kwamba lazima muweke kumbukumbu za uhalisia wa matumizi hayo. Kwa hiyo unaweza kupata hati chafu kwa sababu ya kumbukumbu za matumizi hazipo, na kwamba hazipo, hatuwezi tukaamini tu neno lako kwamba ulivyotumia, unavyotueleza ndivyo fedha zilivyotumiwa. Na tunapata matatizo hata kwa watendaji wangu hapa. Kuna watu wanajitolea kweli, wana moyo kweli wa shughuli za chama, wanatumia fedha zao. Sasa unaweza kumpa mtu ukamwona yeye mwenyewe ametumia fedha zake labda 300,000, lakini unampa 100,000 wakatie mafuta utuletee risiti. Anakuja hana risiti, unamwambia bwana, hapana, lazima ulete risiti. Sema namna gani yeye? Mimi najitolea katika chama hiki, nimetumia zaidi ya 300,000 na sijauliza kitu, lakini mnakuja hapa mnipa 50,000, 100,000, mnataka vielelezo vyote. Anasema hapana, ndiyo taratibu za kitaasisi, lazima kila kitu kinachotumiwa kiwe na maelezo kwamba fedha hizo zimetumiwa ipasavyo.
Naam, ufafanuzi kuhusiana na hati chafu na hati safi, lakini tuweke wazi kwamba